Mama.
Ndiyo Geoffrey.
Hapa ndo nyumbani kwa kina Tony, lakini sina hakika kama dada yake atakuwepo, kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa naye kwenye maombi na akaniambia kuna sehemu anapita.
Sawa, hebu gonga, gonga tuone. Gonga.
Sawa mama.
Haleluya.
Odi. Wenyewe. Odi, odi wenyewe. Sika.
Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti, roho yangu nasikia inabubujika machozi sana. Najisikia roho yangu inaniuma. Roho yangu inaniuma kwa kudhalilisha mwili wa Kristo Tony kukaa namna hii. Mimi naomba tufanye maombi. Tony mwanangu, wewe sio wa kwanza. Walikuwepo kama kina Mfalme Daudi. Unaijua historia ya Daudi vizuri. Daudi alitikisa, aliandika historia ya kumpiga Goliati, mbabe wa babe, jitu lenye miraba minne, lakini Daudi alipata ushindi na kulitukuza jina la Mungu. Bado Daudi alianguka, mtumishi wa Mungu. Daudi aliua, Daudi alifanya dhambi ya uzinzi. Bado alivyorudi magotini pa Mungu, Mungu alifanya jambo na kumrudisha tena kwenye kiti cha enzi. Pia yupo Manase. Mfalme Manase naye na historia yake, alifanya dhambi, lakini baada ya kutubu Mungu tena alimpandisha na kumfanya kuwa mtumishi wake, akatufanya tena kuwa vyombo vyake. Yuko Petro. Petro alimkana Yesu Kristo mara tatu. Bado Petro aliomba toba ya kweli, alilia mbele za Mungu, aliketi magotini pa Mungu, Mungu akamrudisha tena. Tony, bado nina imani na wewe, roho yako bado ninaitaka sana mwanangu. Nilivyokutengeneza uchungu wake mimi naujua, nilikokutoa Tony kumtumikia Mungu mimi ninajua. Mimi nina imani tena na Mungu. Rikabosi kalabosi kalabosi. Yesu kati ya mahali pa juu sana. Tazama kijana wangu Bwana, ninamleta tena. Safisha na kumuosha Bwana. Damu yako inene mema juu yake. Bwana sema naye Bwana. Roho ya utumishi, roho ya kukupenda, roho ya kukurudia Bwana, ninaipanda katika jina la Yesu kupitia imani yangu. Tony afae tena, Tony atumike tena, Tony asimame tena, Tony akuite tena. Nakiri kwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tony narudisha roho yake. Njoo kwenye utumishi. Liko bosi karando bosika. Neema yako Bwana inatosha. Bwana unafaa tena. Sante Bwana kwa kuwa ni Mungu. Kete mahali pa juu sana. Tengeneze ushuhuda kijana huyu. Tengeneze ushuhuda wa kusimama aseme Bwana umetenda. Bwana umemtoa matopeni pasipofaa. Neno lako Bwana tunaliamini, roho yake tunaitakasa na kuiwasha tena katika utumishi, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Tunaomba hayo na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza,
unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza.
Unaweza.
Hallelujah.
Mfalme.
Unaweza.
Unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Unaweza.
Hallelujah.
Mfalme wa wafalme.
Unaweza. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amina. Mimi pia nichukue nafasi hii kukuomba mtumishi, samahani namalizia. Samahani. Nashukuru sana mama mchungaji, lakini pia nakubali ndugu yangu mwinjilisti mwenzangu. Leo ni siku ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina, amina. Sasa mimi naomba nijiandae mara moja ili tuweze kwenda kanisani.
Haleluya!
Hallelujah. Oh, likobosi kalabos.
Haleluya! Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Sasa mimi ninachokiona mchungaji,
Naam.
Sifu Bwana.
lakini nakuja. Tumsifu Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nakuja.
Falme wa wafalme, unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, unaweza,
Unaweza. Haleluya. Weza Bwana wa mabwana. Unaweza. Haleluya.
unaweza, falme wa wafalme.
Mnachukulia poa eh? Rudini tena. Nyinyi mnachukulia kwamba haya mazingira kama kanisani muda wote mnaimba kwaya hapa. Rudini tena sasa niwaone kama nyinyi kweli mna akili timamu zimetimia. Nyinyi sio muogopi kuuliwa, nyinyi mnamwamini Bwana Yesu. Njoeni sasa tuumizane sasa. Nyinyi mnatafuta mimi matatizo, raia mnatafuta mimi lawama kwenye mji wangu. Oya, huu mji wangu. Sikia, huu mji wangu. Oya, mimi sitaki matatizo atakuja kuumizana hapa. Mimi nishampoteza mke wangu mjua nyinyi. Alafu mnapokuja hapa maskani kwangu, mimi nitakuja kumtu kumuua hapa. Mimi sina noma. Ila nyinyi raia mnatafuta matatizo. Alafu kama mnakuja hapa kwangu mtaani kwangu kutafuta matatizo, mimi nawachinja na waumiza hapa. Sitaki kumuona mshamba wote kinaga wote anasogea hapa. Nitawaua. Sikieni kauli, narudia tena. Kauli ya mwisho hii, nitawaua. Kama nyinyi mshazoea kuambia watu kanisani, waambieni watu kanisani, sio kuja mtaani kwangu, mnakuja mnacharasa. Mama na mama, mimi mwenzenu sina dini, sina baba, sina mama. Ila mimi kumuua mtu kwangu kawaida, yaani mimi kuchinja kwangu kawaida. Washamba nyinyi. Hapa rudini kama nyinyi mnajiamini kweli, njooni muje kuimba hapa hiyo kwa yenu imbeni hapa. Walikuwa wanakaa kule, wengine wanakaa huku tunaweka mstari kati. Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kaja, ndio mfuko wa kwenu nyinyi.
Mama. Mama. Nilikwambia kabisa mimi kwa Tony tusiende mama. Niliyajua kama haya yatatokea. Nilijua mama.
Geoffrey, ni kweli kabisa kijana wangu, siwezi kukataa. Uliniambia mama huwezi enda, na uliniambia umeshindwa. Kwanza lazima tukubali kwa kazi yetu ni ngumu. Biblia inasema vita yetu si ya nyama, bali ni katika roho. Geoffrey, unanielewa vizuri? Hey, Mungu. Huyu ndo Tony. Tony kijana wangu ambaye nilikuwa nikiwaza Sunday school namuona Tony. Tony akiimba mbingu zinafunguka. Tony anashandalaizi madhabahuni. Likabosi kalabosi. Geoffrey, kitabu cha Zaburi sura ya 26 mstari wa 14 Biblia inatuambia tusikate tamaa. Mungu yu upande wetu. Bado ninaitaka roho ya Tony. Bado nina imani na Mungu aliyeniita, akanipa huduma, kanipa watu, akaniinulia watu wa kunisaidia. Mungu aliyeniita kuwa mtumishi wake, bado namwambia kwamba na haja na roho ya Tony. Naomba tusikate tamaa kijana wangu. Ninakuamini sana. Biblia inasema sisi tu viungo katika Kristo. Mimi ninaweza nikawa jicho, lakini wewe ukawa utosi. Ninaweza nikawa miguu, ukawa mikono. Naomba usikate tamaa. Damu ya Yesu bado itanena mema juu ya Tony. Bado Mungu atajitwalia utukufu na Tony atakuwa na ushuhuda. Acha Mungu ampe vitu vya kushuhudia. Acha awe na vitu ambavyo siku akisimama madhabahuni Tony atasema, nilipita. Msinione watumishi ninahubiri, nilipita. Nilipiga mpaka watumishi wa Mungu. Liko bosi kala bosi. Neema yako Bwana nina imani nayo.
Baba uliyeniita, sema na Toni la kabosi kaya kabosi oli kabosi la. Haleluya Bwana, neema yako Bwana na ungurumisha simba wa kabila la Yuda Bwana, unguruma.
Oh, wewe hamna kwenda popote. Hamna kwenda sehemu yoyote, mbona uelewi?
Bwana wewe nani bwana wewe? Ah?
Nini nini tulia?
Wewe usiniingilie anga zangu ujue.
Nini? Afu usiwe mbishi nikuelekeza kitu ujue mchumba wangu ujue.
Wewe hata mimi mwenyewe wewe mchumba tu.
Tu nimekwambia subiri basi, mbona kama hivyo na wewe mbona mbishi ni kwa nini sasa uko unaenda unataka ukafe huko?
Naona sasa. Sasa mimi nitakuelewaje kwa mfano?
Hamna kuondoka sehemu.
Oya nipishe bwana.
Tulia, hamna kwenda sehemu.
Ah, hebu nipishe bwana.
Tulia.
Bwana nini bwana?
Tulia, hamna tulia. Hamna kwenda sehemu.
Bwana nipishe bwana.
Sikiliza. Wewe. Maji. Wewe. Wewe nini?
Mbona wewe unachukuliaje mimi wewe?
Wewe utakuwa. Nitakupiga ngumi wewe, wewe.
Wewe utapata kesi kwa wazazi wako wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Unasemaje?
Wewe, tunauana sasa hivi hapa.
Wewe nitatimba hapo unapotegemea.
Nitakupiga ngumi ujue utakufa hapa.
Shamba. Sasa nisikilize.
Nini?
Mimi naenda.
Unaenda? Wewe unaenda eh? Afu wewe kidampa wewe, sikiliza ujue.
Kidampa mwenyewe kabla hamjatoa.
Kidampa wewe.
Kidampa mwenyewe.
Chula ndugu wewe.
Chula mwenyewe na wewe chula wako. Kwanza mambo ya chula hayo usinikumbushe mbali, takung'oa macho hayo.
Ngoa kama unaweza.
Puzi moja. Wewe kwa nini ulikataza kwenda kumchana yule jamaa? Mimi nataka niende nikamchane.
Unamchana?
We mshamba tu.
Wewe mbona mbishi uko? Mbona kielekeza kwetu uelewi mwanangu wewe unataka nini wewe maisha haya? Wewe kielekeza kwetu uelewa basi kwamba mchizi boti kaongea hivi. Inakuwaje sasa kama hivyo? Unaenda wapi wewe?
Naenda wapi hujui unapokwenda? Alafu unaniuliza unaenda wapi wewe? Wewe sikiliza. Mimi unanijua jinsi nilivyo. Huu ni moto wa tipa sawa eh? Ukiwaka hauzimiki baba. Mimi namfuata wewe chula wenu. Mnaojifanya kiongozi sijui anaongoza nini? Yule labda aongoze sisimizi.
Tulia basi nikuelekeze.
Mimi hawezi kuniongoza pumbavu.
Tulia basi hapo kwa mbishi kaushe mununa basi. Nikuelekeze kitu kausha wewe mama mtu. Wewe mchumba wangu ujue.
Sasa mimi kama mama mtu wewe baba mtu au wewe mimi ndo baba mtu wewe mama mtu. Katika mimi na wewe kila siku nakwambiaga. Mimi baba mtu wewe mama mtu. Sababu wewe hujielewi, hujui chochote. Wewe muoga. Huna lolote anachofanya kudadeki zako.
Mimi muoga. Wewe nini wewe babu wewe?
Mimi naenda kumfanyizia mbwa yule, yani mimi simuogopi wala nini.
Wewe mwanangu mjue yule raia ujue. Yule balia ujue alikuwa church boy ujue. Yule balia ujue alikuwa mtu wa kanisa. Kaja maskani mchizi kabadilika, kama mtu mbadi, kama mtu mbaya. Inakuwaje sasa mimi nakwambia mwanangu ule mtu yupo moja mbili tatu, inabidi unielewe mchizi boti. Wewe askari wangu mimi nakubelieve ujue nakupenda kinoma. Wewe mchumba wangu nakupenda kinoma. Hakuna mchumba wote naompenda zaidi yako. Kwa nikuelekeza nielewe. Hata ule mchumba mwanangu ule hatia alofariki ujue kamfanya mchizi kabadilika kinoma. Marehemu kambadilisha mchizi sasa hivi kama mchizi boti kawa seramavi. Ule master plan anatupa plan machizi boti tunaenda kuiba kiakili. Anatuelekeza misondo. Sisi tulikuwa tunaiba mwanangu mpaka mashetu tunawakaba. Mapasta tunawakaba. Ila baharia alivyoingia tu. Etikeli nyingi kichwani. Anatuelekeza kitu mwanangu tunaenda kiakili. Tunabaluza popote pale. Afu unakuja mwanangu unawake tumetoka sasa kwa majela huko. Umetoka majela. Afu vipi wewe?
Kumbe nimesha kuelewa. Ah, okay. Ndio maana eh? Naona unamfagilia jamaa. Unamkatia miuno. Tayari ameshakushona wewe. Hamna kitu hapo. Hakuna. Nilivyoviacha vyote hamna pepepe kwa upeu. Huna lolote wewe. Wewe kumfagilia mshikaji yule, eti unamkatia viuno kabisa.
Au vipi?
Wewe mchizi boti huyo, master fulani, uno laini kwa jamaa. Umeisha.
Wewe nini chula wewe?
Mimi kwa taarifa yako sio muoga. Mimi nafanya kila kitu mimi. Mingapi nimefanya mshikaji wangu tena vya hatari. Nilikuwa na kinda mchana kweupe, mbuzi anakula majani, mimi nilikuwa sijali.
Najua!
Sasa kwa nini unamfagilia?
Najua hivyo vitu vyote najua.
Kwa nini unamfagilia wewe?
Namfagilia nani wakati ule bali wewe umeenda majela ujue mchizi ulikuwa haujamuona. Wewe umeenda majela hamna kitu chochote ulichokiona maskani alivyokuwa anafanya. Nielewe ninapokuelekeza, mimi namaanisha.
Sikiliza wewe. Hapa sawa sawa unampigia mbuzi gita kucheza ajui. Sio unanielewa eh? Unavyoongea mimi anaingilia huku anatokea huku.
Oya mshikaji wangu, mimi sikuelewi na sikutambui. Wewe kama muoga, baki na uoga wako, baki hapo unamkatia katia viuno kumsifia, unampaka paka wanja, unapaka urembo. Oya mimi sipo hivyo, mimi naenda nakata na funua.
Hapo uondoki.
Naenda.
Uondoki.
Naenda.
Uondoki.
Unikataze wewe nani?
Hamna kwenda hapa. Wewe sikiliza, hamna kwenda sehemu yote. Tulia. Wewe tulia. Nini wewe?
Oya.
Wewe. Afu huyu chura vipi huyu? Wewe inakuwaje unaelekeza misondo baadaye leo unamfuata utaenda kufa ujue. Utaenda kupiga mapanga ya kichwa wewe utadedi. Wewe unachukulia poa mwanangu, mtu kawa na roho mbaya. Wewe mtu kawa na roho mbaya kuliko hata machiziboti. Afu wewe mchumba umetoka jela umekuja juzi unaelekezwa misondo eti uelewi, unaenda kufuata machizi, utaenda kupigwa miti. Utaenda kupigwa miti huko ujue. Wewe siwezi kukuachia hivi hivi. Tulia. Wewe unachukulia poa maisha yako. Umetoka soko majela huko, raia sio amekufanya nini mwanangu? Unakuja unawaka tu maskani hapa, unakuja unabwata unaipata taabu. Wewe unafikiri hapa kuna Khadija Kopa hapa? Ngoja nikutimbie huko huko. Utaenda utapigwa mapango utakufa huko. Mimi najua machizi.
Bi Kauye vipi? Mbona wangu?
Sijakufuata wewe. Na wala sina shida na wewe kabisa. Namtaka huyu hapa kiazi wenu ntezi huyu. Yaani mmekaa kabisa mnamfagilia kiazi kama huyu. Nilikuwa nawaangalia tu. Dailo baba la baba na ndo fara farasi. Eti huyu mcheji boti, ili boti au ngalawa. Naona upuuzi tu, yani simuelewi wala nini. Mimi ndo maana nilivyomwangalia tu nikamkataa mshikaji huyu. Huna noma, yani unanongwa. Nini unataka kunibia? Mbona unaniangalia angalia sana? We mpuuzi sana wewe. We sikiazi tu. We una nini? Akili una hata moja. We chizi, we malaria. Eti mnaenda kumwambia
Wewe nini sasa? Wewe kausha wewe baharia. Wewe mbona makelele sana? Nishakukataza.
Usiingilie.
Tulia basi kausha.
Niache. Niache nitoe povu langu. Kwa nini nikae na kitu rohoni wakati mtu namuona usoni? Wewe una wazimu nini?
Wewe mbona unashindwa kunielewa mshikaji wangu? Nataka nikwambieje?
Wewe unataka nikwambieje? Wewe unataka kunifanyaje? Wewe nani?
Ah, machiziboti ujue.
Chiziboti atakuwa huyu, toka toka. Toka. Niache. Wewe ndo mpuuzi wewe. Una kazi ya kucheza taarabu tu. Mchiziboti hapa. Oh, kidole juu, mwanamume mzima unamfagilia mwanamume mwenzio na akili wewe. Angalia dunia ikaza mtoto wa kiume. Shetani wewe. Wewe nakurudia wewe. Chizi maarifa wewe, mbwa koko. Mbwa ulokosa mfugaji. Unakuja kuharibu tu hapa. Ulitukuta masela tumekaa tumetulia. Maskani yetu iko poa. Wewe kuingia wewe tunatusababishia matatizo. Muone mimacho yake kafirigisi. Yaani tangu umekuja kwenye maskani hii, angalau nilikuwa sipo, lakini nimerudi nimekuta matatizo hivi.
Kaushe. Ah, niache. Wewe unaningata.
Shetani wewe.
Utamuua ujue.
Wewe hicho ndo unakitaka. Wewe kila saa unanziba mdomo wangu, wewe mdomo una. Jizibe mwenyewe. Shetani wewe. Oya, nakurudia wewe, bado nina wewe. Wewe mharibifu, wewe msambazaji watu. Kwanza limetoka huko kanisani huko. Hivi nataka niwaulizeni nyewe, mnakaa hamna mashauri yenu ya vichwa, haina akili. Mimi mwenzenu mashauri yangu ya vichwa, nikimwangalia tu mtu namna hii, namjua huyu nani na ana mwelekeo gani na amekuja kuleta shida gani. Wewe mnatuingizia hapa mapaska. Huyu sikazoea kuongea na waumini zake, atakufundisha nini wewe? Wewe atakufundisha nini yule muumini? Atakufundisha nini? Zaidi ya kusema Mathayo sijui 10 na ngapi. Alafu kitu kingine niwaulizeni nyewe, machizi msiokuwa na akili. Mimi najua kabisa nimeacha machizi boy, yani kamili wanajua kila kitu. Kumbe hamna kitu nyinyi. Wewe si ulimtaka Atia wewe? Si ulimtaka Atia? Kwa nini wewe alikukataa na kwa nini ulimshindwa? Angalia bwege huyu, boya tu. Anakuja boya tu, anakuja anachekecha mtoto. Mtoto anaenda kumchekecha Mtoto mpaka anaingia kelele, nitakuwasha kofi. Unakaa unashangilia tu vitu vya ajabu. Kifo cha Atia mshikaji wetu, mshikaji wangu, chafu yangu. Huyu ndo kasababisha mbwa mmoja huyu. Huyu nini? Hebu niache bwana. Huyu ndo chanzo cha kifo cha Atia. Wewe ndo umemuua. Mshikaji alikuwa ana mpango na mameni noya nini? Alikuwa ni mchezi boti yani hivi. Ilele lele yani tulinyoka naye hivi.
Tulia. Oh, kausha. Kausha. Tulia.
Tulia.
Kausha. Tulia.
Nagua, taua. Tulia mwanangu, taua.
Kausha. Kausha. Kausha.
Tulia mwanangu, kausha.
Kausha. Kausha.
Kausha mwanangu, mke wangu mwanangu huyu utaua. Utamu wangu baharia huu. Kausha nakujua unalomba. Kausha baharia. Achana naye huyu. Achana naye.
Kuna wanangoja mawanama, kuna waganga wanashindana, kuna ndugu wanagombana, kuna wengine wanashindana, wanana kitana vitana huu. Kuna wana wanatekana, kuna wana wanauana, tamaa.
CHURCH BOY, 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 CHURCH BOY.